First King 19, 15 and 17. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa 15 mpaka 17. Biblia inasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mutie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mutie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mutie mafuta naye hawe mahali pako. Na itakuwa atakaye okoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua, na atakaye okoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Twende Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 9. Wafalme wa Pili 9 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili 9 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mikononi mwako, ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani, kisha ukatoe ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ukafunge mlango ukakimbie, wala usikawie. Baba, ibariki neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili Mungu wa ufunuo wa neno lako. Naomba Bwana uhalisia wa kimbingu. Naomba Bwana ukanene na mtu ambao Bwana amekuja asubuhi ya leo akihitaji wewe ukazungumze naye, akihitaji kuona ukuu, akihitaji kuona mabadiliko, akihitaji kuona Mungu ukinena naye. Asante kwa neno lako. Wacha Mungu ikatende sawasawa na neno lako, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninataka kunena kwa uchache na ninataka kunena neno la kiunabii. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kiunabii asubuhi ya leo kwa maisha ya mtu. Asubuhi ya leo Nataka unipe sikio na uwe stadi wa kufuatilia neno la Bwana asubuhi ya leo. Nataka kunena na watu ambao wako katika hali ya utata, mtu ambao haelewi na hajui ni nini itakayotokea katika maisha yake. Amejaribu kuangalia mbele, kuangalia nyuma, kuangalia kulia au kushoto, haoni jambo jema katika maisha yake. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, uko zaidi ya miaka hata 10, lakini katika hali uliopo ni hali ambao ya kutatanisha. Hauelewi ni nini iliyofanyika kwa maisha yangu, na ukitaka kufuatilia hauwezi ukaelewa sababu ni nini niwe vile. Unapoangalia katika maisha yako na unapojihisi na unapoangalia katika upeo wako wa kiroho, unaona ya kwamba stahili niwe hivi. Unajiona ukiwa mtu mkuu, unajiona ukiwa katika ufahari, unajiona ukiwa katika biashara kubwa. Unaona biashara unaozifanya ni biashara kubwa, lakini kiasili unapoangalia hauelewi. Unapoangalia hauoni biashara yako ikifaulu, hauoni chochote kikifaulu. Unaona kudidimia, unaona kuanguka kwa biashara zako, unaona kuanguka kwa jamii yako, unaona hali za kutofaulu katika maisha yako. Nataka kunena na mtu ambao amekata tamaa, ambao wako karibu kukata tamaa, mtu ambao akiangalia haoni tumaini. Asubuhi ya leo kuna neno la kinabii katika maisha yako.
Amen.
Nasema asubuhi ya leo Mungu ameleta neno la kiunabii katika maisha yako, na ninaamini ya kwamba hiyo neno la kiunabii utaenda kuwa vile neno linasema katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Mahali tumesoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 17. Mungu ananena na mtumishi wa Mungu Elijah. Anamwambia, nina watu watatu ambao ninataka uende uwapake mafuta. Nina watumishi na nina wafalme wawili, na wewe na hao wafalme wawili watatu ninataka umpake mafuta kwa upako ulionao. Ninataka uende katika Ramo, uende utafute mtu wa mfalme. Mungu anasema nenda ukatafute. Ukifika kule utakuta vijana watatu, na hao vijana nimewanointi, nimewapaka mafuta wawe katika kiufalme. Utakapofika kule, tafuta mtu anaitwa Ezieli. Ezieli, nataka umpake mafuta ya kifalme.
Za kiufalme katika maisha yake. Na utakapomalizana na Yehu, nataka umpake mafuta pia Elisha. Lakini Elisha ninataka umpake mafuta ya kiunabii. Elisha nataka umpake mafuta ya kiunabii, ya kwamba baada ya wewe Elisha achukue baada yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Elija mtumishi wa Mungu akaenda na akatia hawa vijana mashujaa wafalme mafuta. Na aliponena akawaambia, Mungu amenena ya kwamba Ezekieli, vile nimekutia mafuta, wewe utakuwa mfalme wa Shamu. Yehu, nimekupaka mafuta, nao kuanzia leo umekuwa mfalme wa Israeli. Elisha, nimekutia mafuta, lakini wewe utakuwa nabii utakaye chukua baada ya mimi. Na baada ya huyo muda, katika Wafalme wa Kwanza 19, baada ya mtumishi wa Mungu kupaka hawa mafuta, tunaenda kwa Mfalme wa Pili sura ya 9. Inamaanisha nini? Inamaanisha baada ya kupakwa mafuta, hapa kuna watu wawili. Mmoja anaitwa Elisha. Elisha alikamata the mantle na akaenda nayo na akaanza kutembea nayo na akaanza kufanyia kazi upako uliotoka juu mbinguni, na akawa nabii, akachukua koti ya Elija na akaanza kufanya kazi kulingana na upako. Hazaeli naye alipokuwa anointed kuwa mfalme, Biblia nayo inaeleza na inatangaza na inaonyesha ya kwamba Hazaeli akiwa anaendelea kufaulu na kufanikiwa katika njia ya mpako mafuta kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Yehu. Baada ya kumaliza miaka 10 na Yehu tunakuja kumsoma kwa Wafalme wa Pili sura ya 9, akiwa vijijini kwao nyumbani, akiwa amekata tamaa, aliyekuwa amewekwa mafuta kuwa mfalme. Tunamzungumzia baada ya miaka 10 na akiwa vijijini kwao, akiwa amerudi nyumbani, akiwa hako katika hali ya kukaa hohehahe, ya kukaa maisha ya kawaida, ya kukaa katika hali ambao ni ya upweke, comfort zone. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kunena na mtu amekaa katika comfort zone katika zaidi ya miaka. Haijalishi ni nini imefanyika katika maisha yako, haijalishi jamii yenu ni nini kilichonenwa, ni nini ilitamkwa katika ukoo wenu. Kwa asubuhi ya leo kuna neno la kiunabii ambao Mungu anaachilia asubuhi ya leo katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunataka kuachilia neno la kiunabii, tunaachilia mafuta ya kiunabii katika maisha ya mtu Kuna neno ya kiunabii asubuhi ya leo. Biblia inasema katika mstari wa 9, sura ya 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema Wafalme wa Pili 9, nabii Elisha akamwita mmojawapo wana wa manabii. Nabii Elisha anakuja kukumbuka jambo moja. Anasema haiwezekani. Nakumbuka tukiwekewa mafuta na mtumishi wa Mungu Elijah, na baada ya kuwekelewa mikono na kupakwa mafuta ya kiunabii, kuna mtu simuoni katika upeo wake. Kuna mtu simuoni akitangaza ukuu wa Mungu, au kuna mtu simuoni baada ya kuwekelewa mafuta na kupakwa mafuta. Kuna mtu anamisi katika sisi watatu. Elisha anakuja katika senses zake na anakuja na anaangalia waliopakwa mafuta walikuwa watatu, lakini kuna mtu hayuko. Kuna mtu hayuko katika uhalisia wake, na sijui ako wapi, na sijajua na sijasikia akitajwa ya kwamba alikufa. Kuna mtu simuoni ambaye yeye anaitwa Yehu. Yehu alienda wapi? Yehu anafanya kazi gani? Maana tuliwekwa mafuta pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnaweza kuwekewa mikono na kupakwa mafuta siku moja, na baada ya muda uone baadhi ya wao watu, kuna miongoni mwao nyota zao wamespring forth, wanaendelea vizuri, wanapaa katika maisha yao, lakini unakuja kuangalia, unakuta kuna mtu hapa haendelei. Sawa, tuliwekwa mafuta, kila mtu alinenewa, mtumishi wa Mungu alitangaza na akasema, Mungu anasema hivi, ninakuwekea mafuta ya kifalme. Yehu alikuwa mfalme. Mafuta iliyonenwa na Elisha ilikuwa ya awe mfalme, lakini Elisha anashangaa, sioni Yehu. Nabii Elisha anasema, nataka miongoni mwangu nichukue nabii wangu. Maana Elisha alikuwa na manabii wengi, alikuwa na shule katika ministry yake. Akamwita kijana mmoja katika shule yake, akamwambia kuna kitu nataka uende ukafanye, kuna kitu nataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Wajua leo hauwezi kuniambia unaweza kutoka hapa useme unataka kutafuta Uhuru Kenyatta. Halo. Ni ngumu sana uniambie leo unataka kutafuta Uhuru Kenyatta. Hata mtoto mdogo anafahamu Uhuru Kenyatta ni nani.
Haleluya. Elisha anapotumana kwa Yehu atangazi mfalme, anasema nataka uende. Elisha akamwita mmoja wao wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako uende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko umtafute Yehu. Utakapofika huko umtafute. Nabii anaelezewa Yehu anaenda kutafutwa. Aliyewekwa mafuta kuwa mfalme anaenda kutafutwa. Ako katika vijiji vya kwao anatafutwa. Elisha anamwambia nenda katika Ramoth Gileadi, na utakapofika kule nimekuagiza kwanza umtafute Yehu. Kwa nini Yehu anatafutwa? Wajua, ungevaa viatu za Elisha ungeelewa Elisha anamaanisha nini. Ungekuwa katika viatu vya Elisha utaelewa au ungeelewa ni nini Elisha ananena hapa. Ananena, anasema haifai, haistahili. Kuna mtu tulipakwa mafuta na awe mfalme, lakini katika upeo tulio hatumuoni. Na neno la kifalme au mafuta ya kifalme iliondoka. Kuna watu wengi walizaliwa wawe watu wakubwa, walizaliwa wawe watu wa biashara. Walipozaliwa Mungu akaweka vipawa na akawaweka mafuta wawe wanabiashara wakubwa. Wengi wakawekwa mafuta na Mungu wawe watu wakuu. Wengi wakawekwa mafuta wawe ministers, wawe watu wawakilishi. Wengine wako katika makampuni, lakini kila tuendapo unakuta wengine ndio wanakuwa promoted. You remain the same positions. Unapata contracts, wakati siku karibu kufika inevaporate. Unaingia katika hali ambao huwezi kutoka. Unajiona ulirogwa, wengi wanaona hali. Kuna wengine hata uko katika familia, katika roho yako na moyo wako unasema I choose the right person. Hii ndoa yangu sidhani kama nilichukua the right person. Unaweka capital katika biashara yako, baada ya miezi mitatu inaisha yote. Uko shuleni unasoma na unasoma, ushaona mtu anasoma mpaka usiku taa mpaka zamani ulikuwa unaona mtoto anasoma mpaka anaangukia Unaangukia koroboi ukiwa unasoma. Nikifika wakati wa mtihani, wewe ndio unaelekea wa mwisho. Unasoma, unakaa kwa sitting au mahali unaketi kwa kiti, unastuka saa 10, kuko karibu kucha, ulilala. Kitabu kiko kwa uso. Na katika hali hiyo kuna mtu asomi. I tell you, I saw people. I've seen people. Mtu anafukuzwa katika karo za shule. Kuna brother mmoja tulikuwa tunasoma naye, alikuwa anakuja kufanya mtihani, maana school fee ilikuwa shida, lakini tukifanya exam ndio number 1. Unang'ang'ana kila siku unarauka 6. Afadhali leo tulikuwa hatuna viatu, tulikuwa tunakimbia bila viatu. Enzi zetu miguu ile umande wa asubuhi, ile umande wa asubuhi kule vichochoro za njia ndio ilikuwa inaosha miguu yetu. Ile umande unapitia kwa umande ukitaka, maana mwalimu lazima aangalie cleanness. Unafurahi zaidi unapitia katika umande ndio inyoshe miguu, maana umevaa kaptura. Ikifika siku ya exam, mtu ambao umuoni mzee Githira wakisoma naambiwa ndio number 1. Wanashangaa what is happening. Yehu akaangalia akajikuta katika hali kama hiyo ya utata. Amejikuta sawa, mtumishi wa Mungu aliniweka mafuta niwe mfalme, lakini mimi niko kijijini, hali zangu zimekataa, ijapokuwa niliwekelewa mafuta, lakini niko kijijini. Kuna watu mnaombewa pamoja hapa, watu wanakuja mbele muombewe, unakuta baada ya kuomba siku hiyo hiyo, baada Monday, kesho Monday unasikia simu, basi ile maombi uliomba jana Mungu ametenda. Kuna mtu baadhi ya wale watu waliombewa anamaliza miaka 2 hajaitendewa. The same anointing, the same prayer. Lakini asubuhi ya leo kuna neno la kiunabii. Elisha anaamurisha, anasema, Israeli, Israeli, nimevaa koti ya Elija. Wakati niliwekwa mafuta, nilivaa kanzu ya Elija. Kwa hivyo bado nina mafuta ya Elija, nina mafuta ya Elija, nina uwezo wa kufufua chochote kiliokuwa kimelala katika upako wa Elija. Bado nina still I have that anointing. I can revive what the man of God under the anointing spoke. Akasema, I want to direct you now. Akatuma mwana miongoni mwa wanafunzi wake, akamwambia hivi, nataka twende sasa.